Naam, vita vimeanza upya tena kati ya Israeli na Iran. Wameanza kushambuliana. Okay, ni hiki kitu ambacho Iran walisema watalipa kisasi kwa mashambulizi ya Israeli kule Beirut, Lebanon, katika kile walichokitaja Iran kuwa ni makubaliano dhaifu kati ya Tehran na Washington ya kusitisha vita ama kusitisha mapigano, lakini bado Israeli wakaendelea kuishambulia Lebanon katika kile walichokiita kuwa wana shambulia magaidi wa Hezbollah. Ili unalielewa hilo. Na pia hawa, yani kuto kushambuliwa kwa Lebanon ilikuwa ni miongoni mwa makubaliano ya ceasefire kati ya Tehran na Washington. Lakini upande wa Marekani na Israeli wameonekana wao kuvunja hilo. Though tunakumbuka Donald Trump alikuwa anamwambia Netanyahu kuwa usifanye hivyo, usishambulie, lakini bado wote ni wale wale tu. Kwa hiyo hili sasa Iran akasema atalijibu kwa nguvu kama Israeli ataendelea kuishambulia Lebanon, kwa sababu pale ukweli ni kuwa wanauawa raia wasiokuwa na hatia. Na nimemsikia rais wa Lebanon anasema kwao pale Irani ndio tatizo, lakini Israeli wao hawajawahi kufanya lolote baya kwa taifa la Lebanon, lakini tatizo kubwa ni Iran. Kumbuka wakati huo Israeli wanaweza wakaua watu hata 800 wakidai wanamtafuta afisa wa Hezbollah. Yaani hawajali wao ni watoto ni nani, wanaweza wakawaua wote, lakini kigezo wakasema kuwa tunamtafuta huyu kiongozi, they don't care. Na tunaaminishwa tunaambiwa pia kuwa Mossad ndio shirika la kijasusi duniani ambalo linaongoza kwa ujasusi. Sasa swali langu linakuwa ni kama hili ni shirika la kijasusi ambalo ndilo linaloongoza kwa kuwa na taarifa nyingi za kiintelijensia, huyu kiongozi si wamtafute mwenyewe tu bila kuleta madhara kwa wananchi wengine? Lakini wananchi ndio wanaopitia hali ngumu, wananchi. Kwa hiki kitu sasa Irani wakasema hapana. Kwa hiyo Irani wameishambulia Israeli kwa makombora pamoja na drones, ambapo upande wa Israeli wao wamesema kuwa hawakupata hayo yani makombora yalikuwa intercepted na mifumo ya ulinzi ya Arrows kwa Israeli waliwasema. Lakini ndugu zanguni, kabla hatujaendelea sana, nipende kukuomba kuwa tuna kitabu cha vitabu viwili hapa. Kuna kitabu kinaitwa Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Binadamu, na kitabu kingine kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kama unavyoviona hapo, basi unaweza ukatusapoti kwa kununua hivi vitabu. Ni vitabu vizuri sana sana, na ukivinunua nina imani kabisa hautajutia kuvisoma. Lakini ni vitabu ambavyo vimebeba mambo mazuri kabisa, mambo ya maana kabisa. Kwa hiyo vitabu bei yake ni shilingi 40,000 tu. Asante sana. Kwa hiyo Israeli wamedai kuwa hakuna kombora hata moja ambalo limeingia. Mengi yalikuwa intercepted na mengine yalifeli kuingia, lakini kinachozunguka kwenye mitandao ya kijamii ni tofauti na kile ambacho Israeli wanakiongea. Kwa hiyo haya makombora yamepigwa upande wa Israeli na tunaambiwa pia yameweza kudhuru mifumo ya ulinzi ya Israeli ya Iron Dome. Na hiki walichokifanya sasa Irani, Israeli wakasema watakijibu. Na by the way, Israeli wamekijibu kwa sababu television ya taifa ya Irani imeonyesha katika maeneo kama matatu ama manne, ikiwemo Tehran, ikiwemo Isfahan, ikiwemo Tabriz, ambapo kumeonekana milipuko mikubwa, na hii milipuko inaaminika sasa ni mashambulizi ya Israeli ndani ya Irani baada ya Irani kuishambulia Israeli katika kile ambacho Irani wao walisema wanalipa kisasi dhidi ya mashambulizi ya Israeli kule Lebanon, kwa sababu yote haya yalikuwa yako kwenye Package ya makubaliano ya kwamba Israeli wasifanye mashambulizi Lebanon. Nafikiri mnakumbuka wakati wa ceasefire ile mara ya kwanza ambapo Donald Trump akataka kuwe na mazungumzo, maana sasa hawa watu ni watu hawaeleweki. Upande huu wanakuambia tunataka tuzungumze, lakini upande mwingine wanaendeleza mashambulizi. Na Irani, ninadhani nataka kusema hivyo, kama kuna kosa ambalo walilifanya ni kukubali kuwa waingie kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu ilikuwa inaonekana kabisa kuwa upande wa pili ni wamezidiwa. Ndio maana wakataka mazungumzo ili wajipange katikati ya mazungumzo, waweke mipango vizuri, kwa sababu Donald Trump hakujua kinachoenda kutokea pale Irani. Alienda tu kwa sababu unajua ndio kipindi ambacho alikuwa ametoka kumnyakua Nicolas Maduro. Kwa hiyo akawa anatamba sasa kwenye media, tamba maeneo mbalimbali kuwa yani wale na wenyewe tutawafanya kama tulivyoifanyia hivi nini Venezuela kwa Nicolas Maduro. Kwa hiyo sasa hakujua kilichokuwa kinaendelea pale. Sasa kilichokuwa kinaendelea pale, matokeo yake ndio hayo sasa tunayoyaona. Sasa kama kuna kosa la kiufundi ambalo Iran walifanya ni kukubali mazungumzo. Wangetakiwa wao waendeleze tu mashambulizi, mbaya acha iwe mbaya. Lakini unapompa Marekani nafasi ya kupumua, ujue anajipanga, na akija anakuja na force nyingine ambayo baadaye tena inakuja inakugharimu tena vile vile. Kwa hiyo sidhani kama Iran walifanya ni kitu kizuri. Na sasa hivi kwa sababu sasa hivi wameanzisha, mimi ingekuwa ni mimi na washauri Iran, yani wasiache. Hata Donald Trump akisema jamani, hebu njooni tukaeni tuzungumze, wasiache, waendelee ili angalau sasa kuwe na kwa sababu tayari uwezo wa Iran unaambiwa umerudi, na nimekuambia hapa kuwa wamefukua kama milango mahandaki 50 ambapo Marekani walichokifanya walipiga kwenye maeneo ya kuingilia kwenye yale mahandaki na kufukia kwa vifusi ili wasiingie, lakini Irani tayari wameshafukua na tayari wamefika huko kwenye uwezo wao wa haya makombora yao pamoja na drones. Kwa ndio maana, kwa hiyo ndio vita vinaendelea kwa namna hiyo. Na Iran walipoishambulia Israeli, Donald Trump alimwambia Netanyahu ajiepushe kulipa kisasi kwa Iran, yani kwenda kushambulia ndani ya Iran. Hatujui alichokuwa anamaanisha ni nini, lakini Donald Trump anaonekana kwa sababu unajua anataka wakubali Irani wakubaliane kuwa yeye ni mshindi. Ndugu zangu, mtakuwa mnakumbuka kabla ya vita havijaanza niliwahi kuongea, kwa wale wanaonifuatilia, niliwahi kuongea kuwa Marekani wameiomba Irani kuwa tutawashambulia, lakini nyinyi msijibu, kwa sababu ndivyo ambavyo masuala ya kidiplomasia ya vita yanavyoenda. Na Irani wakasema huo ni ujinga, ujinga ambao hatuwezi tukakubaliana nao. Yani kwa sababu Marekani anataka kuproject ile super power alionayo, kwa hiyo anataka ishambulie Irani, lakini akishambulia Irani, ila Irani isijibu kwa namna ambavyo kama hivi walivyojibu sasa hivi, kwa sababu sasa dunia imeshaelewa, dunia imeshaona okay, pamoja na kuwa ndio madhara yametokea makubwa Irani, lakini angalau amepatikana mtu wa kubishana na Marekani. Maana Marekani unajua sasa amejiaminisha yeye ni super power, hakuna mtu anayembishia, lakini angalau amepatikana mtu ambaye mtu huyu amemtingisha Marekani mpaka uchumi wa Marekani umeyumba. Huo ndio ukweli wenyewe, na ukifikiria ni uongo, nenda kaulize raia wa Marekani uone maisha kule ambavyo yamekuwa ni magumu. Na nyumbani pia kule Marekani, Donald Trump watu hawamuelewi. Umeona, wananchi hawamuelewi, chama chake chenyewe kuna baadhi ya watu hawamuelewi, Democratic hawamuelewi. Kwa ndio maana unaona anajaribu sasa ukiachilia mbali hiyo, dunia haimuelewi, kwa sababu dunia sasa hivi inapitia hii crisis ya mafuta ni kwa sababu ya Donald Trump kile alichokuwa amekianzisha pale. Kwa hiyo matokeo yake yamekuwa ni hayo. Kwa hiyo hatujajua sasa hivi vita vinaendelea mpaka lini, au vitaendaje endaje, au mambo yataenda namna gani, kwa sababu kama Israeli yeye alisema anataka kuhakikisha kuwa hawa Hezbollah pale wazee wa Lebanon hawa amewaondosha wote. Ndio maana sasa katika kuwaondosha wote, namna operation zinavyofanyika ndiyo namna inayoumiza watu. Ni kama Gaza pale, maana sasa tuenda kuwawinda hawa wazee wa Gaza, lakini matokeo yake badala ya kuwinda wazee wa Gaza ni watoto wanakufa, Badala ya kuwinda wazee wa Gaza ni wamama wasiokuwa na hatia, wanawake wasiokuwa na hatia wanakufa. Badala ya kuwinda wazee wa Gaza ni raia wasiokuwa na hatia wanakufa, wananyimwa chakula, wananyimwa msaada, misaada ya chakula hata ikitaka kuingia inazuiliwa. Kwa hiyo ndio tatizo, yani hatuna shida na Netanyahu kwenda kuwawinda wazee wa Gaza ama wa Lebanon ama wale wa Yemen, kwa sababu kwa mujibu wa watu wa magharibi wanasema hawa ni makundi ya manyang'au. Okay, hatuna shida nao, lakini uwindaji wake unaenda kuwinda swala polini, lakini pori hilo unalichoma moto. Yani unaona huo ni uwindaji wa namna gani? Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja pale pale kuwa hamna, yani kikubwa ni kutaka kuona mauaji ya watu, kuona damu za watu, labda ni sacrifice kwa mambo yao wanayoyajua wao. Asanteni sana.